Tatizo ni ndoa zao, hawajakaa vizuri ndani ya ndoa.
Yes.
Tukaona watu wengi wanateswa na nguvu za giza kwa sababu kwenye ndoa hazijakaa vizuri.
Kweli.
Ndio maana tukaandaa semina hii sasa ya wanandoa ili kuweka sawa ndoa, kuwatengeneza wamama, kuwatengeneza wababa, ili sasa ndoa hii ikae vizuri, waweze kuziona baraka za Mungu.
Amina. Mimi nikushukuru sana, niseme asante, lakini kwa yule anayetutazama una kila sababu ya kujiandaa kesho ibada, usipange kukosa.
Ndio.
Sijui baba una kipi cha kuhitimisha?
Mimi ninachohitimisha leo ya kwamba nawakaribisha kesho wawai mapema kabisa, na leo sijachemka leo kama ninavyochemkaga, kwa sababu leo nilikuwa na Bwana nafundisha tu vile Bwana anataka nifundishe, lakini kesho nitachemka kweli kweli na watu watafunguliwa na kuwekwa huru.
Amen.
Kesho mahali hapa patakuwa patoshi.
Amen.
Mapema kabisa unawahi siti yako saa 3:30 unawahi, alafu Mungu atatenda jambo jipya kwako. Karibu sana. Unaweza kusema ni wapi hapo? Hapa ni mwendokasi, wanapaita mwendokasi hapa Silivia.
Yes. Amen.
Yaani wanaotoka Mbezi wapi, unapanda gari unashuka kwa Aziziani. Ukishuka kwa Aziziani pale unapanda gari la Mbagala Kuu.
Kuu.
Ukifika Mbagala Kuu mwisho pale unasema kanisa la mwendokasi kwa Nabii Yeremia.
Kweli.
Wanaweza kupeleka sehemu nyingine, mimi nataka mwendokasi kwa Nabii Yeremia, unaletwa hapa.
Yeah. Amen.
Hapa Silivia.
Ndio.
Hapa ndio palipoungua shoka mpini ukabaki.
Hapa. Hapa ni kuona hapa.
Moto hapa sio wa kawaida, yani shoka linaungua.
Amen.
Wito wetu sisi hatujaitiwa Mbezi, hatujaitiwa Mwenge, tumeitiwa mahali pagumu, Mbagala Kuu.
Yes. Mbagala Kuu.
Unaelewa kwa nini wanaita Mbagala Kuu?
Sijui.
Hapa si mchezo, falme zimetawala Mbagala hii, ndio tumeitiwa wito wetu hapa. Na kanisa la pili tutalifungua sehemu moja wanaita huko na kwa samaki huku mkoa wa Pwani, wanapahitaji huku kwa Ndengeleko huko Rufiji.
Amen. Mtwara. Lindi, Rufiji, Mtwara.
Yani kanisa la pili, la kwanza tulianza hapa Mbagala Kuu, la pili tunafungulia Rufiji.
Okay.
Yani kule pagumu ndio tunapataka sisi. Kesho karibuni sana.
Hii ni ishara wazi kwamba Mungu wa mahali hapa si wa mchezo mchezo. Mimi niwashukuru sana, lakini pia nimeona leo umetoa surprise zawadi na watamani sana wale wazee uliowapa zawadi.
Nimetoa zawadi kwa couples.
Couples.
Couples ya kwanza ni couples iliyopendeza ambaye ni Sagumo, Mzee Sagumo na mke wake Madam Sagumo.
Amen. Amen.
Couples ya pili ni couple ambayo pia imemechisha vizuri ambayo ni Mzee Zakaria na mke wake.
Yes.
Lakini couple ya tatu ni couple ambayo ilikuwa na furaha kuanzia mwanzo wa semina mpaka mwisho, ni Mzee Fulgence na mke wake.
Amen. Amen. Walikuwa umekaa unaangalia kwamba ile ni